Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendelea kutekeleza ahadi anazoahidi wananchi. Hii ni moja ya ahadi ambazo aliahidi alipokuwa akiomba kura kwenye uchaguzi mkuu. Na tumshukuru vile vile kwa kuwa yeye ni mwanasayansi, alituelekeza mahali pa kujenga tenki pale ambapo mmepandaa. Ni matumaini yetu kwamba wananchi wanakwenda kunufaika na mradi huu mapema iwezekanavyo. Kama tunavyoona ameshaleta fedha, hivyo tuna kila sababu ya kufanya kazi hii usiku na mchana ili kulinda imani kwa wananchi ambayo walimpa Mheshimiwa Rais ambaye yuko madarakani, na ni mheshimiwa ambaye kwa kweli amekuwa akisisitiza na kuhakikisha kuona kwamba yote anayoahidi yanatekelezeka. Kwa hapa Kemondo naona kabisa mapema iwezekanavyo kata ya Kemondo vijiji hivi viwili vinakwenda kunufaika na mradi huu, na huu mradi ni utakuwa mradi muhimu kwa maeneo ya kata sita, na kata ambayo nyingine itakuwa ni kata ya ujirani ya wilaya ya Muleba pia itaenda kunufaika na mradi huu. Ninawapongeza sana wenzetu wa mamlaka ya maji hapa Kagera, lakini vile vile na watu wa RUWASA. Kazi nzuri zinaendelea kufanyika hapa. Nimeweza kujionea mwenyewe namna ambavyo ziwa litakwenda kutumika vizuri na watu wa Kemondo kwa vijiji viwili vya awali mradi unaotekelezwa watakwenda kunufaika. Ninachoweza kuagiza watekelezaji wa mradi huu, nimeona kuna material ya kutosha. Nimeona pale simenti nyingi, nondo zipo, mabomba yamefika. Hakikisheni mnaongeza watu wa kufanya kazi, manpower iongezeke. Hakuna sababu ya kuwa na watu wachache wa kufanya kazi wakati material ya kufanyia kazi yapo site. Kwanza mnakaribisha, inakuwa kama mnachochea watu watamani kuweza kuanza kusogeza vifaa vyetu, wataiba bila sababu ya msingi. Kuwasaidia hawa wenzetu wanaolinda na wanaofanya kazi huku ni kutoweka yale material pale kwa muda mrefu. Material yamefika, yatumike. Acheni kutumia watu wachache kwa sababu kazi itakuwa ndefu. Hakikisheni kufika Jumatano nipate taarifa idadi ya watu watendaji kazi hapa inaongezeka, na msimamizi taarifa hiyo hakikisha inanifikia mapema iwezekanavyo kabla ya siku ya Jumatano haijaisha, ili kuona tunapata msukumo wa kazi hii iishe kwa haraka. Na kwa hatua ya pili na hadi kufikia ya mwisho, tutaendelea kushirikiana kwa karibu, tutaleta fedha awamu kwa awamu kadri tunavyopata ndani ya wizara kuhakikisha mradi huu namna ulivyolengwa kukamilika ndani ya ule muda tunakwenda kuukamilisha. Hatutaki uwe mradi mbaya, mradi wa kuchukua muda mrefu zaidi ya malengo. Kwa hiyo nyinyi ambao tayari mko site, RM pamoja na timu yako, hakikisha mnakuja kufanya kazi hii kwa muda mfupi na ikamilike kwa muda mfupi.
Zainab Shakiru, diwani viti maalum kata ya Kemondo hapa, nimemwakilisha mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Bukoba. Kwanza tunakushukuru wewe waziri kwa kuweza kufika hapa kutukagua hii kazi inayoendelea. Pia tupende kusema kwamba ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Tunashukuru sana kwa kuweza kutupatia mradi huu, kwa sababu utakuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi wa wilaya yetu ya Bukoba kwa ujumla. Kama ulivyoeleza, unavyokwenda utakuwa msaada mkubwa sana, utatusaidia hasa wale akina mama ambao ndio wanashughulika sana na masuala ya maji, kupika, kufua, watoto wetu kuwatuma maji inabidi watakuwa wawezi kwenda shule kama watakuwa wanaenda kuchota maji kila wakati. Kwa hiyo watoto wetu watasoma kwa amani na akina mama tutafanya shughuli zetu kwa amani. Tunaomba salamu zetu zifikishe kwa Mheshimiwa Rais.